Wakati huu mtazamaji wa Wakili TV, karibu kwenye mahojiano maalum. Na hapa katika Wakili TV kwenye mahojiano maalum huwa tunawaalika wageni mbalimbali ili tuweze kujadili masuala mbalimbali, yawe ni ya kisiasa, kisheria, lakini pia na yanayohusu jamii. Na leo kwenye mahojiano yetu ya maalum tutakuwa tuna mada inayosema kuelekea uchaguzi mkuu, hali ya kisiasa kwa vyama pinzani. Na leo nipo na mgeni ambaye nitampa nafasi ya kujitambulisha na kisha tutaendelea ili tuweze kujadiliana mada hii kwa upana. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naomba ujitambulishe.
Asante, mimi naitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa Ngome Vijana, chama cha ACT Wazalendo Taifa. Nimefarijika sana kushiriki mahojiano haya ya Wakili TV.
Karibu sana Wakili TV.
Asante, shukran.
Kwanza kabisa kwa kuanza, hali ikoje? Maana tunaona yani kumechangamka sana, hasa ukizingatia kwamba nyie ACT Wazalendo ni kati ya vyama vitatu ambavyo ni vikubwa, CCM, Chadema na ACT.
Yeah.
Sasa nyie ni upande wa vyama pinzani, hali ikoje?
Sahihi. Sasa kumechangamka sana kwa sababu hali si nzuri. Hali si nzuri kwa sababu ya changamoto zetu, na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Lakini mifumo yetu na changamoto za kiuchaguzi zinafahamika kwa sababu hii nchi ni milki ya wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a b na c ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 ambayo inasema wenye mamlaka ni wananchi, tunaita popular sovereignty, na kwamba viongozi watapata mamlaka kutoka kwa wananchi. Kwa sisi wananchi ndio tuna wajibu wa kuamua mustakabali wa taifa letu, kwamba tuna uhuru na mamlaka hayo ya kusema nani awe kiongozi wetu, nani asiwe kiongozi wetu, ili kwenda kustawisha maisha yetu, kwa sababu sisi ndo taxpayers, walipa kodi. Kwa hiyo uchaguzi umebeba hatima ya Watanzania na wananchi.
Naomba niitafie kidogo hapa.
Uchaguzi
Tukiwa tupo kwenye kuelekea kwenye uchaguzi, umesema kwamba wananchi ndo wana mamlaka na ndo wenye nchi.
ndio ana mamlaka. Ndio
Unahisi hilo lina apply kwa sasa hivi kwa hili vuguvugu lilopo? Kweli sisi wananchi ndo tuna mamlaka?
nilikuwa naenda huko.
Okay.
Nimezungumza kwa mujibu wa kikatiba, yani vile ambavyo inapaswa kuwa mujibu wa kikatiba, kwamba kwa ibara ya 8 wananchi ndio wana hayo mamlaka ya kuchagua viongozi wao, na wananchi ndio wana wajibu na mamlaka wa kuamua mustakabali wa nchi yao kwa kushiriki uchaguzi, kuamua kwamba nani hawe kiongozi wetu, nani asiwe kiongozi wetu. Na ndio maana tuna kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Sasa hiyo imekuwa ni tofauti sana. Imekuwa tofauti kutokana na mifumo yetu ya kiuchaguzi, sababu hizi sheria zinaweza zikakupa haki kwamba mamlaka yanatoka kwa mwananchi, serikali itastawisha maisha ya wananchi, serikali itawajibika kwa wananchi, serikali mamlaka yake itapata kwa wananchi. Lakini hizi sheria zina, tunasema clawback clause, yani unapewa mamlaka hayo alafu kwa mgongo wa pili unanyang'anywa. Hicho ndio ambacho kinatokea Tanzania, na special kwa mifumo yetu ya kiuchaguzi. Mifumo yetu ya kiuchaguzi nikizungumza maana yake nini? Nazungumza mfumo mzima na mfumo mzima wa kiuchaguzi kwa pamoja na katiba, sheria za kiuchaguzi zinatengeneza tamaduni. Sheria zetu zinatengeneza mtindo wa kunyang'anya mamlaka kwa wananchi, na wale chama ambacho ndio kinatawala, chama chenye mamlaka hayo, mfano Chama cha Mapinduzi, kinakuwa na uwezo na fursa ya kuweza kuvuruga mchakato wa kiuchaguzi, kumanipulate mchakato wa kiuchaguzi kirahisi kabisa, kwa sababu sheria ambazo tunazo, katiba ambayo tunayo haitoi mamlaka hayo ya moja kwa moja kwa mwananchi kuchagua viongozi wake. Na ndio maana nikitoa mifano miwili mitatu, mfano katiba yetu inasema kwanza, matokeo ya urais hayapingwi mahakamani. That is very bad. Hiyo ni tundu na ni gepu linalonyang'anya mamlaka wananchi, ambayo hicho kifungu, hiyo ibara ambayo ipo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania indirectly imenyang'anya mamlaka ya wananchi kwenye ibara ya 8. Kwa hiyo mwananchi anakosa yale mamlaka ya kuchagua viongozi wanaotaka. Mfano, mwananchi anaweza akachagua kiongozi akashinda, akapata kura kabisa, ni kiongozi wa upinzani, mfano kiongozi wa ACT amechaguliwa kwa kura nyingi, lakini tume ina uwezo wa kusema ACT hajashinda, ameshinda huyu hapa, ameshinda Chama cha Mapinduzi. Automatically hauwezi kwenda mahakamani kuprotesti yale maamuzi ya tume ambayo yametolewa. Lakini vile vile sheria hiyo hiyo, katiba hiyo hiyo inasema kwamba tume haiwezi kushtakiwa mahakamani. Tume haiwezi kushtakiwa mahakamani. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaiangalia mahakama kama ndio chombo huru chenye kutoa haki. Katiba hiyo hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa mamlaka kwa wananchi, nadhani ni ibara 13, kwenda kudai haki katika mahakama kwa kukata rufaa, kupata haki yao. Sasa unakuta ni sheria, katiba ambayo pia inakupa, inakunyang'anya. Kwa mfumo huu unafanya chaguzi zetu kutokuwa na haki, kwa sababu hawa tume ni binadamu, wanaweza wakafanya vitu kwa maslahi yao wasipokuwa na uwezo wa kuwajibishwa katika vyombo mahakama, chombo ambacho kinatoa haki, tafsiri yake wanaweza kuwa na uhuru wa kufanya wanavyotaka. Lakini mbali na hapo, tuna tume ya uchaguzi ambayo CCM na watawala wanaita ni tume huru. Kwangu mimi sio tume huru, wala kwa chama chetu kile sio tume huru, sababu tume huru sio jina tume huru. Tume huru inaangaliwa mfumo wa upatikanaji wa wale wajumbe, mfumo wa upatikanaji wa mwenyekiti na mkurugenzi wa tume, mfumo wa kuwaondoa hao mwenyekiti na wajumbe, lakini mfumo wa tume inapata wapi fedha? Yaani tume fedha yake inapata wapi? Lakini vile vile enda mbali zaidi, rais ana mamlaka kiasi gani kuteua na kuondoa huyo mwenyekiti au mtu yote ndani ya tume. Lakini inaenda mbali zaidi kwamba tume inatumia watu gani katika kufanya mchakato wa kiuchaguzi. Maoni yetu sisi ACT na mpaka kesho tulikuwa tunataka tume iwe na watu wake mpaka ngazi za chini. Mwanzo tume walikuwa wanatumia wakurugenzi wa halmashauri, ambao wakurugenzi ni wateule wa rais, ambao wanafanya na ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Serikali ikasema tunaenda kubadilisha sheria ila nini, ikatengeneza kikosi kazi, sheria ikaenda bungeni, ikapakapaka mafuta kidogo. Ukisoma sheria ya uchaguzi, urais, wa bunge na madiwani, kifungu cha 6 kinazungumza kwamba watakao kuwa wasimamizi wa uchaguzi ni watumishi wa umma. Ndio watumishi wa umma. Watumishi wa umma maana yake ni wafanyakazi wa serikali, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watumishi wa umma upatikanaji wake ni upo gizani, hatujui. Yaani so far kuna wasimamizi wa uchaguzi wametangazwa na tume, orodha ile. Ukiuliza hiyo orodha imetoka wapi, hakuna anayekwambia. Hakukuwa na usaili, hakukuwa na utaratibu wote wa upatikanaji, walitangaza tu. Sasa tutajueje? Kuna majina kadhaa watu waliangalia wakaona ni mtendaji wa Tunduru, mtendaji fulani wa kata moja Tunduru amekuwa ni msimamizi wa uchaguzi. Sasa ndio wakurugenzi wameondolewa, wameletwa wasimamizi wengine ambao sheria inasema ni watumishi wa umma waandamizi. Lakini hao watumishi wa umma wanapatikanaje? Kwa nini mchakato usiwe huru? Watu wakaomba, wakafanyiwa usaili bila kujali ni mtumishi wa umma, bila yaani wakafanyiwa usaili wakapatikana kwa vigezo na wakawa ni watumishi wa tume ya uchaguzi. Leo hii hawa wanaambiwa kwamba ni watumishi, lakini ni wafanyakazi wa serikali katika idara tofauti tofauti. Kwa hiyo mifumo yetu ya kiuchaguzi ndani ya nchi ni ya ovyo sana. Lakini mbali na hapo, jeshi la polisi mara zote ambalo lina wajibu wa kutulinda,
Samahani, naomba nikukatishe kwa sababu naona kama tunaenda mbali afu na vitu nilikuwa natamani nikuulize hapo.
ndio karibu,
Kwa nilivyokusikiliza na kwa mantiki hiyo unadhihirisha kwamba uchaguzi wa nchi sio huru, lakini pia tume haiko huru, lakini pia hali ya kisiasa kwa vyama pinzani pia sio nzuri.
si huru, si huru kutokana na mifumo yetu. Tume si huru, sio nzuri. Yes.
Sasa kwa namna hiyo, nyie kama ACT Wazalendo nimeona mna ile ambayo inaenda na no reforms no election, nyie mmekuja na linda kura.
Linda kura, yes, kweli.
Kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea, tume sio huru, uchaguzi hauko huru, na hii ambayo mmekuja nayo nyie ya kulinda kura, unahisi kwa namna hiyo mtailindaje kura wakati huku bado vitu havipo huru, tume sio huru na uchaguzi sio huru?
Ndio. Asante, asante, nashukuru sana. Very good question umeuliza, swali zuri sana. Asante. Kwanza niseme wazi, mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, naingia vikao vyote vya chama. Haikuwa rahisi sisi kuamua kushiriki uchaguzi, haikuwa rahisi kabisa, naweza kusema hapa haikuwa rahisi kabisa, kwa sababu kama nilivyozungumza kwamba tunaelewa hali mbaya ya mifumo ya kiuchaguzi ndani ya nchi yetu, tunaelewa hata mabadiliko ambayo yamefanywa na serikali hizi sheria za uchaguzi bado mpaka mafuta tu, hakuna chochote. Ukiangalia deeply, yani hakuna chochote kilichofanyika.
Umefanya maboresho kidogo sana in which kuna sheria inasema kwamba wajumbe wa tume watafanyiwa usaili. Lakini wajumbe wa tume ambao wanaenda kusimamia uchaguzi ni hao hao ambao hawajawahi kufanya usaili, wanaenda kusimamia uchaguzi wa mwaka 2025. Mwenyekiti wa tume ndo huyu huyu, hajapita kwenye mchakato wote wa uteuzi. Na mjumbe mmoja mjumbe wa tume Ramadhani Mapuri aliwahi kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado mifumo ya kiuchaguzi sio mizuri. Sasa kwa nini tumefikia hatua ya kusema sisi tunakwenda kushiriki uchaguzi? Chama chochote makini kinacho au taasisi yote makini inapokwenda kufanya maamuzi inafanya cost and benefit analysis. Inafanya cost and benefit analysis kwamba tukienda kushiriki athari zake ni zipi, tukiacha kushiriki athari zake ni zipi. Lakini pia unatafuta kwa political science wanasema historical trend extrapolation. Historical trend extrapolation, unaangalia mazingira yaliyopita, unaangalia mazingira ya sasa, afu una determine na una predict future. Lakini pia unaangalia analog. Analog unaangalia nchi ambazo zimewahi kupitia katika walizopata baada ya kusema tushiriki uchaguzi, kwa kushinikiza reforms, kwa kushinikiza mabadiliko, kwa kushinikiza 1 2 3. Kwa unajaribu kukusanya kwanza taarifa, unafanya literature review, unajaribu kuangalia nchi mbalimbali, vyama ambavyo vilijaribu kuboycott, athari yake ilitokea kitu gani, nchi ambazo ziliweza kuboycott, athari yake ni nini. Then mifano yote ile unakuja kuweka mezani, unajiuliza na boycott na au naacha kushiriki uchaguzi nikitaka nini, na expect nini, na katika mazingira ya sasa ninachokitarajia kukipata ninao uwezo wa kukipata, na je nikishiriki napaswa nifanye nini ambacho kuna chaguzi zilizopita sikuweza kukifanya. Kwa hiyo sisi tulifanya hiyo analysis, na moja ya kitu ambacho natamani watu wanapojadili kushiriki ama kuto kushiriki, tuwe very sober, tusiwe na emotion, kwa sababu ukiwa na emotion utajikuta unajadili bila kuwa rational, utakuwa hauna rationality katika kufanya analysis yako. Sasa sisi kuna study ishawahi kufanywa na mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Matthew Frankel. Matthew Frankel aliandika kitabu kimoja kinaitwa Threaten But Participate: Why Election Boycott Are Not a Bad Idea. Threaten but Participate: Why Election Boycott Are Bad Ideas. Franklin Matthew ameonesha nchi 171 ambazo kuanzia mwaka 1985 mpaka kuja mwaka 2005 ambazo katika hizo nchi vyama pinzani vilikuwa na wakati kama huu ambao tunao Tanzania, chaguzi za hovyo, sheria za hovyo, polisi wanatumika. Akafanya analysis katika nchi 171 kuangalia consequence ya hizo nchi katika hivyo vyama katika hizo nchi ambavyo waligomea hawakushiriki uchaguzi, athari yake ilikuwa ni nini katika hizo nchi 171. Na ukisoma kabisa ameelezea ni 4% tu ya nchi ambazo ziliboycott alafu kukaa na consequence, positive consequence, yani zilisusa kushiriki alafu ikapelekea kufanya reforms na marekebisho kadhaa wa kadhaa. Nitazitaja hizo nchi na nitaelezea nchi ambazo alitolea mfano ziliboycott, hakuna chochote ambacho kilitokea. Lakini katika hiyo 4%, maana yake 96% katika hizi nchi 171 ziliboycott, hakuna chochote kilichotokea. Kwa hiyo lazima ufanye hii analysis. Na ukiangalia hata wanaosema hatushiriki uchaguzi ni maamuzi yao, sisi hatuwapingi na sisi tuna maamuzi yetu, tunapaswa tuheshimie. Wana hoja kama mbili tatu hivi. Hoja ya kwanza wanasema hatushiriki uchaguzi kama njia, tool ya kuweza kufanya, tunasema negotiating leverage, kuishinikiza serikali kukaa chini na kujadiliana. Ni njia ya kwanza wanaitumia hiyo, kwamba hatushiriki, tuna boycott ili serikali ione umuhimu Tukae chini tujadiliane ili tufanye reforms. Sababu ya wa kwanza ambayo njia ya amani, very good, yeah, njia ya amani.
Ambayo ni njia ya amani.
Sababu ya kwanza hiyo wanayo. Sababu ya pili wanasema kuboycott kwetu. Tuna boycott kwa sababu hii serikali itaenda kuna uchaguzi bila chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo hii serikali wanasema hivyo, bila chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo hii serikali itakosa legitimacy. Kwa hiyo hapa sababu yao ya pili wanatafuta international communities attention, kwamba Ulaya huko Marekani wasema yenyewe serikali tunaweka sanctions, tunanyima serikali hii, tunafanya nini ili serikali ione kuna haja kukaa mezani na hawa watu, ili wao ndio hoja yao hiyo. Hoja yao ya pili wanasema hatuendi kuna uchaguzi, ya tatu, hatuendi kuna uchaguzi kwa sababu tunaogopa watu kufa. Watu watakufa uchaguzi hizi, watu wamekuwa wakiuawa, hii wakitolea mifano. Hoja zao tatu. Kinachonisikitisha mimi, wamemention hoja tatu, hawajazifanyia uchambuzi. Yaani unapaswa umention hoja zako, uzifanyie analysis, zina apply kwa context ya sasa, zinafanya kazi kwa mandhari ya kisiasa ya sasa hivi. Mimi nitakutajia, nitakufanyia analysis hoja moja moja.
Kabla tujaenda kufanyia analysis,
Ni muhimu sana nimalize hii analysis then tuende, ili tuende vizuri. So nikitoka hapa sitaweza kurudi tena. Hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza wao wanasema tuna susa au tunagoma kwenda kuna uchaguzi ili serikali tukae naye mezani.
to negotiate.
Ndio sema negotiating leverage. Unaisusia serikali unayoiona ni ya kiungwana, ambayo ukiboycott itakuja kuuliza mmeboycott, tushiriki nchi yetu, tujenge amani, umoja, mshikamano, njoni tujadiliane, sisi ni chama ambacho tunajali demokrasia, njoni tukae hapa tujadiliane, mnataka nini, tufanyaje?
Itakaa mezani.
Sasa mwanao akiwa nyumbani amesusa kula kwa mama ambaye sio muungwana, lazima utajijua. Kwa mama muungwana, mwanangu unataka nini? Utakula wali, nikupe maziwa, nikupe chai, vipi, nikupe chipsi? Huyo ni mama muungwana au serikali ya kiungwana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina uungwana. Yeye anasema muhuni asusiwi. Huwezi kumsusia muhuni. Yeye ukisusa anasema utajijua. Kwa hiyo ile hoja ya negotiating leverage wanaosema tunasusa ili serikali ije ikae mezani imesha prove failure sasa hivi kwamba haiwezekani kwa Chama cha Mapinduzi kuja kukaa mezani kwa sababu chenyewe kinajali power zaidi. Yaani wewe ukisusa wao wanaona kama ni fursa ya wao kula.
Nawapa nguvu. Okay.
Ukisusa kwamba wenzako wanakula. Kwa hiyo hoja ya kwanza, negotiating leverage, haina relevant. Yani is not relevant, haina relevance kabisa katika mazingira ya sasa. Hoja ya pili, kutafuta international community attention. Kama tunasusa hii serikali itakosa kuungwa mkono, itaonekana haijachaguliwa, is not legitimate government. Kwa hiyo international communities wa Marekani au watu wa Ulaya huko, embassies zitatuunga mkono. Kwa hiyo serikali hii itakuwa pushed.
Mbona kama imefanya kazi lakini
Haiwezekani. Nakupa mfano mimi, mfano mitatu minne nakupa. Hizi international communities, naomba radhi kuzungumza hivi, baadhi zao interest zao zikiwa met, maslahi yao yakiwa succeeded, hawezi kusema chochote. Hiyo moja. Mbili, kuna mifano nchi na Zanzibar hapo. Nilikuwa nataka kutoa mfano nchi ya Mali, nitakuja Zanzibar 2016 baada ya uchaguzi wa 2015 kuharibiwa na Jecha, akatangaza akafuta matokeo, uchaguzi mwingine ukarudiwa mwaka 2016 mwezi Machi. Maalim Seif, Mungu amrehemu, na viongozi wa CUF waligoma kwenda kwenye uchaguzi, waliboycott. Kwa lengo la nini? Kwa lengo la kusema tunatambua matokeo ya mwaka 2015, sio ya mwaka 2016, hatushiriki.
Na 15.
CCM kwanza haikujali. Haikujali kabisa, wala haikukaa mezani. Lakini mbili, Maalim Seif, Mungu amrehemu, alitembea duniani. Alienda Umoja wa Mataifa, alienda sijui Marekani, alienda nchi za Ulaya, alikwenda nchi za Asia kupeleka ujumbe juu ya matokeo ya Zanzibar. Nani aliwekewa vikwazo? Nani ambaye hakuitambua serikali ya Shein mwaka 2015? Hakuna. Waliendelea. Na nakupa mfano mwingine. Mwaka 1997 nchi ya Mali chini ya rais mmoja anaitwa Alpha Omar Konare walifanya uchaguzi. Wapinzani hawakwenda kushiriki. Akashiriki peke yake na vyama vingine vidogo vidogo. Akapata ushindi wa asilimia 98. Yaani nchi ya kwanza kuitambua na kumpongeza ilikuwa ni Marekani. Hongereni sana kwa uchaguzi mzuri, ikiwa wapinzani hawakushiriki kwa sababu ya mifumo mibovu. Kwa hiyo hiyo hoja ya kusema tunatafuta international communities attention ni hoja ambayo kwangu mimi naiona haiapply, na ni hoja ambayo ni irrelevant, ni hoja ambayo haina relevance. Moja. Hoja ya tatu namalizia.
Kwa kuwa wewe unaiona hivyo au kama chama cha ACT Wazalendo?
Hii ni maoni yangu. I don't know, kwa sababu sio kwamba huwa haiapply siku zote, lakini katika muktadha wa kususia uchaguzi nazungumza mimi. Katika mazingira mengine ina apply. Na tumeshaona huko nyuma katika sheria mbalimbali ambazo zilipitishwa na bunge kama Statistic Act, kuna push hiyo iliwahi kutokeaga wakabadilisha. Unaona Mheshimiwa Zitto Kabwe mwenyewe alienda kuzuia mkopo kule IMF huko, mkopo wa serikali kipindi cha Magufuli kwa sababu ya watoto kutokwenda shule. Ile pushing ilisaidia na kubaliana kwamba it helps, but sio kwa muktadha wa uchaguzi, kwa sababu ili nalizungumza na hizi international communities zinaelewa katika moja ya kitu ambacho hawakiungi mkono mabalozi, international communities zote hawaungi mkono vyama kususia uchaguzi, hawaungi mkono kabisa, kwa sababu wanaelewa kwamba sio njia ya kutafuta unachokipigania. Kwa hiyo mimi sidhani kabisa kama kuna nchi au kuna jumuiya ya umoja, jumuiya ya kimataifa inaunga mkono chama fulani kishiriki uchaguzi. Hakuna. Hata ukisoma hiki kitabu cha Matthew Frankel ameelezea maeneo ambayo chaguzi, mfano kama Ethiopia ilitokea hivyo hivyo, ilitaka kususa, lakini nchi za umoja international community ilishauri vyama vya Ethiopia kama shirikini uchaguzi. Kwa hiyo katika muktadha mwingine ina apply, lakini katika muktadha wa kususia uchaguzi, wa kuto kushiriki uchaguzi, international communities huwa haitoi attention kabisa. Hiyo hoja ya pili nilikuwa naelezea. Hoja ya tatu, wanasema bwana, tukishiriki uchaguzi bwana watu watakufa. Kwa hiyo sisi hatuendi kupeleka watu kufa. Chama cha Mapinduzi ni chama cha kikomunisti, kinaamini kwenye power, kinaamini kwenye mamlaka, na mifumo ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuja kuondoshwa kwa Chama cha Mapinduzi chenyewe kusema haya ndio njoeni tufanye reforms vizuri hapa ili uchaguzi uwe huru na haki. It will never do that.
Kwa maana hiyo nyie kama ACT Wazalendo ambao mmekubali kwenda kushiriki uchaguzi, mko tayari mshiriki uchaguzi ili watu wafe?
Hapana, sisemi tuko tayari kushiriki nakuja.
Kama hawa wamekuja na pointi yao ya kutetea kwamba hawawezi wakashiriki.
Kwanza naomba nakuja. Hatuko tayari kushiriki uchaguzi ili watu wafe. Na hatutaki. Hatutaki. Zanzibar kila chaguzi watu wamekuwa wakifa. Na sisi tumekuwa tukipambana. Leo tukua makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman na sisi ACT chama chetu tumekuwa na hoja kwa serikali ya Rais Mwinyi kufanya mabadiliko kadhaa, reforms, ili chaguzi hizi zisipelekei watu kufa. Na hiyo yuko Chama cha Mapinduzi, kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa polisi, kwa dola, hatutaki watu wafe. Uchaguzi ni haki na mamlaka ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Sio muda wa watu kufa au watu kuwa viwete. Lakini unakwepa athari za uchaguzi kwa kususa uchaguzi. Yaani sisi tuseme kwa sababu watu wanakufa, CCM wanaua watu, kwa hiyo tuwaache CCM waishi watakavyo. Nisubiri namalizia. Tuwaache CCM waishi watakavyo. Tafsiri yake ndio nataka hivyo. Maana yake tutakuwa tumeruhusu Watanzania wengi sana ndani ya miaka 5 kufa. Kwa sababu gani? Ukikosa upinzani katika vyombo vya maamuzi, tafsiri yake kuna athari ambazo zipo indirectly. Wewe unaweza usizione, lakini ni athari ambazo zinapelekea mama zetu kufa mahospitali kwa kukosa huduma nzuri wanapoenda kujifungulia. Athari zinazopelekea kutokuwepo na uwajibikaji, kwamba hospitali hakuna madawa. Athari zinazopelekea kutokuwepo na uwajibikaji, Polisi na vyombo vya dola kulinda raia, kuhakikisha kwamba kuna usalama. Hapa katikati kuna watu wametekwa, wamekufa, hatujui wako wapi. Ni kwa sababu gani? Wanaopaswa kuwajibika kulinda raia hawawajibishwi, kwa sababu katika vyombo vya maamuzi hakuna vyama imara vya upinzani vinavyoweza kuiwajibisha na kuihold government accountable.
Pinzani.
Lakini vile vile nitoe mfano, mimi baba yangu mwaka 2021 mwezi Machi tarehe 16 alifariki kwa kukosa mtungi wa gesi hospitali ya Maweni Kigoma, hospitali ya rufaa. Yaani mtungi wa gesi, asante.
Mungu amrehemu.
Amin. Mtungi wa gesi babangu alikuwa anawekewa, anaondolewa, anapewa mgonjwa mwingine, anaondolewa, analetewa mzee, anaondolewa, mitungi hakuna, wagonjwa ni wengi. Babangu akosa hewa akafa. Kuna Watanzania wangapi wanaathirika, wanakufa kwa sababu ya huduma mbovu katika vituo vya afya na hospitali kwa kukosekana uwajibikaji. Sasa hoja ya kusema kwamba hatwendi kushiriki uchaguzi kwa sababu hatutaki watu wafe, kwanza anayeua sio wapinzani, wanaoua ni watu wengine ambao sisi wajibu wetu ni kuzuia tuwe na uchaguzi huru na haki, lakini pia wanaofanya hayo kuhakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa za hovyo, kuhakikisha tunasimama madhubuti kuzuia hayo yasitokee. Sasa huwezi kuzuia kwa kusema kwamba mimi najitenga, waendelee wao wenyewe, kwa sababu
Naomba nipate ufafanuzi kidogo hapo hapo. Ukiachana na hawa wenzetu ambao wanasema kwamba wenyewe hawashiriki uchaguzi, nyie mmekuja mnasema kwamba mtashiriki lakini mtalinda kura. Unahisi hii itaenda kubadili kilichopo kwamba hawa wamesema hawashiriki uchaguzi na hamna kitakachobadilika? Nyie kwa kuenda kushiriki uchaguzi unahisi kuna chochote kitabadilika kingine?
Yes. Asante, asante, asante.
Umesema kwamba umeshaona uchaguzi sio huru, tume sio huru, na kwa namna yoyote ile tume inayo nguvu ya kufanya matokeo nani ashinde na nani asishinde. Unahisi kwa nyie kwenda kushiriki na kwa hali hiyo ambayo mmeshaiona inaweza ikabadili wewe Abdul Nondo ukaenda ukagombea Kigoma mjini ukashinda, wakati tume inao uwezo wa kukaa ikatengeneza matokeo yako kwa mujibu wako?
Asante, asante. Asante, asante. Kwanza, very good question, swali zuri. Kwanza tuelewe katika nchi hii tangu tumeanza uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995, mpinzani kutangazwa haijawahi kuwa rahisi.
Na wewe unaamini kwamba kuna mfumo wa vyama vingi Tanzania? Tukiachana na iliyoandikwa, unaamini kuna mfumo wa vyama vingi?
Mimi naamini kuna de facto single party system, kuna de jure multi party politics au de jure multi party system. Nikisema de facto single party system namaanisha kimazoea, kipractice tunavyoona ilivyo ni mfumo wa chama kimoja, lakini ilivyoandikwa kwenye sheria ndio inaitwa de jure multi party politics au de jure multi party system. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia Tanzania tuna de jure multi party politics, tuna mfumo wa vyama vingi ulioandikwa kisheria na kikatiba, lakini tuna mfumo wa chama kimoja uliozoeleka na uliojidhihirisha, tunasema the de facto single party system. Sasa nije kwenye hoja yako ulioniuliza mimi kwamba sasa nyie mnashiriki kwa hali ilivyo, nitaweza kubadilisha chochote? Kati ya ambao hawashiriki uchaguzi na sisi tunaoshiriki, ambao wapo kwenye mazingira ya kubadilisha, ani ya kubadilisha hali, ni ambaye anayeshiriki, kwa sababu ambaye ashiriki yeye ashiriki. Na hizi hoja tatu nimekutajia hapo za negotiating leverage, kujadili na CCM, kufanyaje, hawajadili, hawataki. International community nishakwambia kwamba international communities huwa hawatoi attention kwa vyama vinavyo boycott au kwa upande wanao boycott. Sasa sisi tunaoshiriki tunaenda kufanya nini? Kwanza tunashiriki kwa sababu tunaelewa kwamba wananchi ndio wenye mamlaka kuamua mustakabali wa nchi yao. Yaani nchi sio ya CCM kiasi cha kwamba cha kuwasusia wafanye watakavyo. Na ndio maana nikasema, nikatoa mfano kwamba kama ni kuhusu kufa, watu kufa, CCM ndio, yani kipindi cha uchaguzi au polisi ndio anaua, dola ndio anaua watu. Kama ni kuto kushiriki uchaguzi kwa sababu watu wasife, maana hivi hatujui ni lini CCM na dola itaacha kuua watu.
Kipindi cha uchaguzi. Kwa ina maana hata mwaka 2030 tukienda, maana yake kama haitoacha kwa sababu watu watakufa, tuache. 2035 kwa sababu watu watakufa na uchaguzi hautakuwa huru, tuache. 2040 kwa sababu watu watakufa na uchaguzi hautakuwa huru, tuachie. Where is popular sovereignty? Where is mamlaka ya watu kuamua mustakabali wa taifa lao? Na mamlaka ya watu kuamua mustakabali wa taifa lao ni maamuzi ambayo watu wenyewe wanaamua wafanye nini ili kuokoa mustakabali wa taifa lao. Sisi tumeamua kushiriki uchaguzi kwa sababu tunaona kwamba kwanza haijawahi kutokea tangu mfumo wa vyama vingi uanze katika uchaguzi wa kwanza 1995 mpinzani kutangazwa ama kushinda kirahisi. Imekuwa ni mapambano. Lema 2010 alikuwa hataki kutangazwa. Wananchi wa Arusha walisimama madhubuti kuhakikisha kwamba Lema anatangazwa, na kwa nguvu ya wananchi Lema alitangazwa. Wenje kule Nyamagana 2010 Wenje hakutakiwa kutangazwa, lakini wananchi walisimama kuhakikisha kwamba mamlaka ya wananchi yanakuwa na nguvu kushinda watu wachache ambao wanataka kuamua mustakabali mbovu wa wananchi kwa kuwachagulia mgombea, kwa kuchagulia mbunge au mwakilishi. Lakini vile vile hata Halima Mdee, Kawe na maeneo mengine yote, Kigoma kaskazini kwa Zitto Kabwe, haijawahi kuwa rahisi mpinzani kushinda. Sasa sisi tunaendelea kuamini ya kwamba hawa wananchi ambao ndio wana mamlaka kuamua mustakabali wa taifa lao wanao uwezo kuzuia hizi hujuma zote ambazo zimekuwa zikitokea. Unaweza ukaniuliza swali, kwa nini hamkuweza kuzuia 2020? Kwa nini hamkuweza kuzuia 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa? Kwa nini hamkuweza kuzuia 2024 katika uchaguzi wa serikali za mitaa? Mimi nitakujibu. Huenda wapinzani tuliamini mambo ni kawaida tu kwamba nguvu ni moderate. Sasa sisi ACT tumejipanga vile ambavyo haijawahi kutokea. Tumejipanga madhubuti kwa mikakati ya ndani na ya nje kuhakikisha kwamba uhuni ambao umekuwa ukifanywa na dola na Chama cha Mapinduzi tuna udhibiti, na ninakuhakikishia tutadhibiti. Na nikwambie tu, utaniambia mtadhibitije? Anayeweza kuzuia uhuni, ambaye anaweza kuzuia huo uchaguzi ni anayeshiriki uchaguzi. Ambaye hashiriki uchaguzi hawezi kuzuia uchaguzi. Tunadanganyana tu.
Exactly.
Tunadanganyana. Hawezi kuzuia uchaguzi kama haushiriki uchaguzi.
Kuna upande unasema kwamba baada ya kuona kwamba upande mwingine umesema no reform no election, mwanzo mlikuwa mnasapotiana nao technically, lakini
Ila hapana, sisi tunaheshimu maamuzi yao. Na sisi tunatambua kwamba chaguzi zetu ni za hovyo, zinahitaji mabadiliko. Wao wamechagua approach ya kusema boycott, hakuna kwenda kuna uchaguzi.
nimalizie swali,
Sisi nataka nimalizie mimi, kuna kitu nilikuwa sijamalizia. Sisi tumeamua njia ya kwenda kushiriki kwa kwenda kupambana. Na tunapambanaje? Mfano, tumekuwa tukizoea kuona kura feki zinaingizwa kwenye vituo na kuhakikishia tutazuia, hakuna kura feki itakayoingia.
unazuiaje wakati unaambiwa unakaa mita 100?
Tutadisobey.
Ukisha
Na nimemsikia tuna disobey. Na ile na nimemsikia Muliro kuna kipindi fulani anazungumza kwamba hao wanaosema mtalinda kura, mtalindeje?
unalindaje?
Yaani mimi naangalia sheria inaniruhusu mita 100, mita 200. Namwambia Muliro, ili namwambia kabisa, katika uchaguzi wa serikali za mitaa Kigoma mjini, kata ya Rubuga, mtaa wa Rubuga, kwenye kituo cha kupigia kura tulimkamata afisa polisi wa kata ya Rubuga mwenye nyota 3 akiwa na kura feki kwenye soksi na mfuko wake wa shati akiwa anataka kuzidumbukiza. Tulimkamata hivi. Sasa yeye ajiulize hoja yake ya kusema tutalindeje, kama tulivyomkamata afande wake akiwa anaweka kura feki kwenye sanduku, ndivyo hivyo hivyo tutakaozuia hujuma zingine. Na tulimkamata tukamwita OCD, OCD akaja, polisi wahuni wengine. Naomba nimalizie. Tulipaswa tumvue hadhi ya kuwa afande wa nyota 3 na tumpe cheo cha mwizi na mhalifu, alafu tumshughulikie. Ndivyo hivyo tutakapokwenda kushughulika na hao watu.
Unahisi hiyo ni legal?
Hiyo itakuwa inaruhusiwa kisheria?
Huyu afande mwenye jukumu la kulinda raia na kuwa neutral, kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kisheria, unadhani alikuwa sahihi kwa mujibu wa kisheria kuficha kura kwenye masuruali yake na shati, kudumbukiza kura?
Kwa mujibu wa kisheria anakuwa hayuko sahihi.
Hayuko sahihi. Ni hatua gani alizochukuliwa mpaka sasa naongea na wewe? Yule afande ni polisi kata wa kata ya Rubuga, mpaka leo anafanya kazi, yuko pale. Kwa hiyo kosa letu sisi ni kwamba wanachama wa ACT, wananchi wa ACT, hatukumshughulikia yule afande. That was big mistake we did. Hatukumshughulikia. Kwa tunapokwenda kuna uchaguzi wa 2025 tutashughulika nao. Anayebeba burungutu la kura feki tutashughulika naye. Vijana wa CCM wanaotumika kubeba kura feki na uchaguzi wa mwaka 2020 tumewakamata. The mistake we did, tuliwakabidhisha kwa polisi, wakaachiwa. Tumemkamata afande, kosa tuliofanya tuliwakabidhisha kwa polisi. Kwa hiyo sisi tumekuwa waungwana sana wa kufuata sheria na taratibu, tunawakabidhisha. Hakuna taratibu zote zinachukuliwa, hakuna hatua zinachukuliwa. Uchaguzi huu tunaposema tunakwenda kulinda kura, tutashughulika nao. Anayeingiza kura feki tutashughulika naye, awe nani awe nani, as long as kwa ili mradi tu amevunja sheria, tutashughulika naye kwa namna ambayo tutaona inafaa. Mbili, hakuna wakala yetu atakayezuia kuingia kwenye kituo, tutapambana. Hakuna. Yani this nakwambia, we are very, naomba tunasema tunakwenda kupambana.
Kwani wakala wanazuiwa kuingia kwenye
Wanazuiwa. Yani wakala umeapishwa, ukienda pale unaambiwa oh wewe bana, ondolewa. Anaondolewa. Tumekuwa waungwana, akizuiwa tunapiga simu, mkurugenzi, kazuia, msimamizi wa uchaguzi, mtu wetu kazuia. We don't take any action in this election. Tunakwenda kuonesha namna gani tunapaswa tuende bampa kwa bampa. Na mfano wa uchaguzi 2025 utakuwa ni funzo sana kwenye chaguzi zijazo. Haya mambo ambayo sijui mtu anaamua tu, na imekuwa ikizoeleka kwamba mtu anaweza akapora uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi anapora uchaguzi na anaendelea kudunda na anahadisiana kwenye vijiwe kwamba uchaguzi ule tuliiba sana, ule uchaguzi tuliingiza kura fake sana, uchaguzi utakuwa mwisho. We cannot accept mamlaka ya wananchi kupokonywa na watu wachache wenye uchu wa madaraka na uchu wa vyeo na kuchukua mamlaka ya wananchi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara 8. Hatuwezi kukubali. Tunakwenda kupambana. Sisi tunakwenda kupambana. Tunaelewa kwamba kuna athari yake. Lakini hebu jiulize swali, anayekwenda kupambana kuna uchaguzi na anayeamua kusema mimi siendi, wanasema oh, ACT hao wanaenda kushiriki uchaguzi, wanatumika na CCM hao, hao wameshapewa fungu hao wanatumika.
na fungu lenu?
Hivi ambaye anakwenda kupambana na CCM kwenye uchaguzi kufa kupona, na huyo ambaye anasema mimi siendi, CCM wapite bila kupingwa, twende wapite tu wenyewe, hatutaki kuwa challenge, nani kapewa fungu? Automatical ambaye hataki kwenda kushiriki uchaguzi ndio kapewa fungu, kwa sababu boycotting yake haina athari. Ila sisi tunaokwenda kupambana, tutapambana kuhakikisha kwamba thamani ya kura ya mwananchi inaheshimiwa katika nchi.
Thamani ya kura itaheshimiwaje kama mwananchi hapewi nafasi ya kumchagua mtu ambaye anaamini kwamba yeye anaweza akamuongoza?
Na ndio maana sisi tunasema tunashiriki tukiwa tunapambana. Yaani sisi mbali na kwamba tunaenda kushiriki uchaguzi, bado tunapambana kuhakikisha kwamba mifumo ya chaguzi zetu zinakuwa nzuri. Tunachokifanya sisi, hatuendi kutii mifumo ambayo tutaikuta kuna uchaguzi. Yaani kwamba tukiambiwa sasa wakala wenu haingii, sawa. Tukimkamata mtu ana kura feki, Mungu jamani hawa polisi hawa, au tukimkamata mtu kaweka kura feki, tuishie tukulalamika. Tunakwenda kuonesha action na vitendo kuhakikisha kwamba haya matokeo haya, haya matendo haya yanakwenda kukoma, na hivyo basi inakuwa ni foundation, msingi wa kwenda kutengeneza sheria nzuri, katiba bora na imara itakayokuja kuondoa tamaduni hizi, tabia hizi, mifumo hii ya hovyo ya kunyang'anya mamlaka ya wananchi. Kwa lazima upambane. Hakuna kitu kinachokuja kwa wepesi wepesi. Lazima upambane kwanza, ndio wepesi huo baadaye mtakuja. Yaani serikali ya CCM haiwezi kuaccept kwamba tubadilishe sheria, tubadilishe sheria, tubadilishe katiba bila kupambana. Na kupambana ni lazima waone Athari ya kuwa na chaguzi ambazo sio huru na haki ina athari gani? Matokeo mabaya ya kuwa na chaguzi ambazo sio huru na haki, athari yake ni nini? Wakishaona kwamba yale matokeo mabaya, sasa hivi wanaona, lakini kama vile hawajawagusa. Inabidi yawaguse kwanza. Polisi mmoja ashughulikiwe anayeingiza kura feki. Wasimamizi ambao hawatekelezi wajibu wao kwa mujibu wa sheria washughulikiwe vizuri na wananchi. Wataona hii ngoma inaenda siku sipo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na mifumo mizuri ya kiuchaguzi. Yeah.
Okay. Ni kweli kwamba ACT baada ya kuona kwamba Chadema sasa wamejitoa kwenye uchaguzi, mkiamini kwamba vyama vikuu vitatu Tanzania ni CCM, Chadema na ACT, mkaamini kwamba mtaziba ile nafasi ya Chadema waliokuwa nayo kama chama kikuu cha upinzani. Ndio maana mmesimama kidete sasa hivi kuhakikisha kwamba mnaenda kushiriki ili muweze kuchukua nafasi ile kubwa iliyokuwepo pale ya Chadema.
Sisi tunawaza nchi. Hatuwazi upinzani, sijui chama kikuu cha upinzani. We think about kuongoza nchi. Zanzibar kule kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais, haenda kuepushwa yule, haenda kushinda. Kwa sababu Wazanzibar wanaamua mwaka huu. Haenda kuapishwa. Hapa Tanga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna mgombea wetu mama yetu Dorothy Semu. Tunakwenda kupambana, tuongoze nchi. Tumejiandaa, tuna uwezo, tumejidhatiti. We don't think kwa chama pinzani kikuu cha upinzani. We don't think that. Na ndio mambo ambayo CCM wanaona kama vile hawa bwana, sisi we don't fight kwa chama kikuu cha upinzani. We are fighting kuongoza nchi. Yeah.
Kuna sentensi inayosambaa sana inasema kwamba mmeshatengewa fungu lenu na kuna viti tayari vimeshaandaliwa kwa ajili ya wabunge, na ndio maana sasa hivi mnapambana sana ili muweze kupata fungu lenu.
CCM akupe viti. CCM akupe viti. CCM akupe viti. Yaani anayezungumza hivyo ni mtu ambaye anaonesha uelewa mdogo sana wa kukielewa Chama cha Mapinduzi. Na hivi kama ukielewi Chama cha Mapinduzi, utashindwa kabisa kupambana nacho kwa sababu ukijui. Chama cha Mapinduzi ni chama dola. Ni chama cha kijamaa, komunisti. Wakomunisti ni vyama ambavyo vinajali sana dola. Kwa namna yoyote wanapambana ili wawe na mamlaka. Yaani CCM wakuachie? Wakuachie, wanakuachiaje? Yaani kama nani wakuachie? Sisi tunakwenda kupambana. Sisi tunakwenda kupambana. Hata hao ambao wameacha kwenda kupambana na CCM. They know. Wanaozungumza huo ni propaganda tu za hovyo, kwa sababu tunaenda kupambana. Hakuna yani hakuna kitu ambacho CCM wana. Sisi hatutegemei kuachiwa. Na wala CCM hawezi kuachia. Wanakuachiaje? Yaani tungekuwa na mifano waliwahi kuachia wapi? Wangeachia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Walipora vyote. 2019 wamepora. 2020 wamepora. 2024 wamepora. Yaani wale ni chama dola, wanakuachiaje? Sisi hakuna hiyo ni propaganda ambayo I strongly reject it. Na mtu anayezungumza hivi ni mtu ambaye hakielewi Chama cha Mapinduzi na huenda ni hana hata uelewa wa siasa za Tanzania. Hakuna hicho kitu. Sisi tunapambana. Tutakachoshinda sisi tumeshinda kwa sababu ya kupambana. Na tumepambana na tutashinda. Mimi naamini tutapambana, tutashinda.
Okay, tukiwa tunaelekea kumaliza, kwa mantiki ya point ambazo umezizungumza zote kwamba 2025, 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wamepora kwa mujibu wako, unahisi itaenda uchaguzi wa 2025 utaenda kuwa uchaguzi wa tofauti na chaguzi zingine zilizopita, na kwa sababu gani ambayo inakudhihirishia hivyo kwamba uchaguzi huu mkuu unaweza ukaenda kuwa tofauti?
Siwezi kuzungumza kwa CCM. CCM wameshazoea hivyo.
Kwa ACT.
Kwa hiyo mimi ukiniambia kwa CCM hizo ahadi za kusema uchaguzi utakuwa huru na haki tumeanza kuahidiwa. 2019 marehemu Magufuli alisema hivyo hivyo. 2020 walizungumza hivyo hivyo. Uchaguzi kwa hovyo. 2024 uchaguzi walizungumza uchaguzi utakuwa huru na haki, amani, uliona kilichotokea. 2025 hiyo hiyo ahadi zao ni hivyo hizo. Binafsi na chama chetu we don't trust them. Hatuamini. Ila kwetu sisi ACT nadhani tumejipanga kushinda chaguzi zote za nyuma katika kuhakikisha kwamba hujuma hizi za CCM tunazizuia. Na sisi tunajua hujuma zipo na hujuma zitakuwepo. Na nakupa mfano tu. Hujuma zimeanza tu juzi hapa. Polisi Wanawapigia simu watu wetu mikoani, wanaambia wapeleke orodha ya watu waliotangaza nia.
Na mmejihakikishia vipi kama ni polisi ndio anapiga simu?
Watu wetu ni polisi, kwa sababu watu wetu wanao ushahidi na ni polisi ndio wamefanya hivyo, na ni kama majimbo 8 6. Tukapewa taarifa makao makuu, katibu mkuu katika hoja ya kupambana. Zamani tungeishia kusema tu jamani polisi hawa. Katibu mkuu aliandika barua kwa IGP na akafanya press conference kwamba hatutaki kuona hichi ujinga wa kuombaomba. Kwa nini wanafanya kazi? Yani wao ni nani? Yani polisi ni nani? Yani polisi wakatoa tamko wakasema tumepokea taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa ACT, barua tujaipata, tukiipata tutaishughulikia. Hakuna jambo na jambo hilo kama lipo tutalikomesha, bla bla bla. Hivi ndio namna tunaenda kupambana. Hatukai pembeni. Haani mimi nasema kasomeni hichi kitabu, kasomeni, watu wakasome hichi kitabu cha Threaten but Participate, Why Election Boycott a Bad Idea cha Franklin Matthew. Kaelezea namna gani ambapo mageuzi mabadiliko hayaji kwa kukaa kuangalia, yanakuja kwa kupambana. Mfano mmoja tu, nchi ya Serbia mwaka 2000 kulikuwa na rais mmoja anaitwa Slobodan Milosevic. Alikuwa dikteta na chama chake dikteta. Wapinzani wakasema hatushiriki uchaguzi. Hatushiriki. And that is a very good example, mfano wangu wa mwisho. Wapinzani wakasema hatushiriki uchaguzi. Wanafunzi wa vyuo vikuu wa nchi ya Serbia, chuo cha Belgrade na vyuo vingine, wakasema hamshiriki uchaguzi nyewe vyama, mnataka muache Slobodan Milosevic aongoze nchi anavyotaka yeye. Sisi hatukubali. Hawa wanafunzi wakaanzisha movement inaitwa Otpor. Otpor kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa resistance. Wakafanya movement nchi nzima kwamba hakuna kumwachia Slobodan ashiriki uchaguzi peke yake. Hawa wanafunzi vijana kabisa wakaomba moja ya chama kinaitwa DOS ndani ya Serbia. Hicho chama kishiriki tu uchaguzi. Alafu hao vijana watakisupport hicho chama. Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2000. Vijana wakapata chama kinaitwa DOS, wakampata mgombea mmoja anaitwa Kostunica. Kostunica akagombea. Alivyogombea Kostunica, what happened? Walipambana. Walipambana. Yale mambo yote ya Slobodan yaliyokuwa yanatokea waliadhibiti. Slobodan akaondolewa madarakani. Kostunica akawa rais wa Serbia na DOS ikashika madaraka. Kwa hiyo hayo mifano mingine ipo mikubwa sana, sikuitoa tu hapa. Athari ya kususa. Togo mwaka 2002 kulikuwa na rais mmoja anaitwa Etienne Eyadema ambaye alikuwa rais tangu mwaka 1967 mpaka mwaka 2000 kuna uchaguzi, wapinzani wakasusa kushiriki uchaguzi. Wapinzani walivyosusa, Eyadema ambaye alikuwa ni rais akashinda viti vyote karibia 98%. Bunge likajaa wapinzani watu wake wa chama tawala. Athari yake, kwa sababu wako peke yao, wakaondoa presidential term limit, kwamba ilikuwa muda fulani, wakaondoa. Wakabadilisha tena transaction ya urais, kwamba urais akitoka mtoto wake ndio aje amrithi. Wakabadilisha katiba. 2005 Eyadema akafa. Mtoto wake anaitwa Faure Eyadema Togo akaapishwa na jeshi kwa sababu ya athari za mabadiliko ya katiba. Ni rais kuanzia mwaka 2005 mpaka sasa. Togo anaandamana, hawamtaki kwa athari ya wapinzani kutokwenda bungeni.
Okay.
Sio rahisi kwenda bungeni, naelewa, kama ambavyo sio rahisi ya miaka yote na chaguzi zote, ila kupambana hii ndio jibu. CCM hawabadiliki, hawaondoshwi kwa kuwasusia. Na ndio hao wanaosusa waulize kwamba 2030 ikifika hakuna mabadiliko ya kisiasa, unafanya unasusa. 2035 ikifika unasusa. 2040 ikifika unasusa. Yaani haiwezekani kabisa. Yani wewe reaction yako itegemee CCM amekaje. Lazima upambane, umtikise yeye CCM akae unavyotaka. Either umuondoe, either abadilishe mifumo, na sio wewe utegemee yeye response yake ndio wewe umove. Hamna hicho kitu. Hamna hicho kitu. Hakuna hicho kitu.
Naomba tuhitimishe.
Asante.
Tuhitimishe kwa swali moja ambalo unahisi ni muhimu sana pia kwa wananchi na hadhira wanaotutizama.
Ndio. Ndio.
Unahisi kwa nini ACT Wazalendo imewekwa kwenye position ya kwamba hawa wanashirikiana na chama tawala?
Propaganda tu.
Na kwa nini Chadema imewekwa kwenye position ya kwamba hiki ndo chama strong ambacho ni pinzani kinachopinga na hakishirikiani na chama tawala? Kwa nini ACT haijakaa kama Chadema na Chadema ikakaa kama ACT?
Asante. Asante, swali zuri sana. Asante, swali zuri. Kwanza hatuwezi kukaa tukafanana. Hiyo moja. Sisi ni vyama tofauti. Tuna vikao vyetu, tuna maono yetu. Alafu sisi si watu wa yani unajua unapokuwa na chama kuna maamuzi itakuwa ni ya kufurahisha umma, lakini ana athari mbaya sana baadaye. Na mara zote Chadema hawa wamekuwa wakifanya maamuzi ya kufurahisha umma, baadaye wanakuja kufanya vile ambavyo ACT sisi tulianza kufanya. Na nitakupa mifano kutokana na swali lako. Kwanza yeye Chadema ACT kuitwa kwamba ni tunashirikiana na CCM ni propaganda ambazo zimetengenezwa na ni makusudi. ACT sio chama cha kwanza kuitwa hivyo. CUF iliwahi kuita Chadema CCMB. Chadema hii iliwahi kuita CUF CCMB. Chadema hii inaita ACT CCMB. Sisi ni vyama tofauti, hatuwezi kufanana. Lakini pia hiyo hoja yako ya kusema kwamba Chadema ndio anaangaliwa, unajua unaweza kuwa chama au taasisi ukafanya maamuzi ya kufurahisha umma kwa wakati huo, lakini akawa na athari mbaya sana kwako. Alafu sisi chama tukafanya uchambuzi wetu, analysis yetu, tukasema huu ndio mwelekeo. Ndio maana ya uongozi, leadership. Leadership ni kuona yale ambayo wengine hawaoni. Sasa ukiona yale ambayo wanaona wengine na ukafanya hayo hayo, maana yake you're not leader. Leader anapaswa kuona, leader unapaswa kulead, kuinfluence yale ambayo unayaona, unashawishi wenzako. Na nitakutolea mifano mitatu minne nimalize. Chadema waliwahi kusema kuna uchaguzi ulivyoisha mwaka 2020. Sisi uchaguzi huu hatupeleki mtu yoyote bungeni. Walishinda mbunge mmoja, Aida. Hata Aida hatumtambui. Huu uchaguzi ni wa hovyo. Ruzuku hizi sisi hatuzitambui. Sisi tulifanya analysis yetu. Tukaingia serikali moja ya kitaifa, tulitukanwa sana. Tukakubali kupokea ruzuku, tulitukanwa sana. Chadema wakaonekana champion. Baada ya miezi kadhaa wakaanza kumtambua Aida kama mbunge wao. Ikiwa sisi tuliwaruhusu wabunge wetu wakaenda na tukasema sisi tunawatambua, tukaonekana hatufai, tukapigwa mawe sana. Lakini tulifanya maamuzi kwa kuangalia haya maamuzi athari yake ni ipi. Wao walifanya maamuzi kwa kuangalia umma. Matokeo yake walikuja kumtambua Aida. Mpaka leo walimtambua kama ni mbunge. Mbili, walisema wapokee ruzuku. ACT tulivyopokea ruzuku tulitukana sana kama sisi ni chama ambacho bla bla shida na nini. Walipokea ruzuku kwa miezi kadhaa hapa katikati. Walisusa ruzuku kwa miezi kadhaa, wakarudi kuipokea. Wakapokea ruzuku tena. I don't know walitumia lugha gani kusema tunapokea tena. Sasa I don't know kama walibatilisha uchaguzi wa mwaka 2020 ukawa mzuri, ukawa uchaguzi huru na haki. I don't know, ile walipokea. Tukaenda kwenye kikosi kazi. Tumeenda kwenye kikosi kazi wakatupinga pinga hapa katikati, na wenyewe baadaye wakaenda kwenye kikosi kazi. Wakapeleka maoni kwa namna ambao wanaona nafaa. Wakasema hawashiriki TCD. Huyo Zitto na chama chake wanashiriki TCD, hiyo TCD inahalalisha mchakato. Wameenda, wamekataa, baadaye wakageuka wakashiriki TCD. Na viongozi wao nadhani hata Tundu Lissu alikuwa ndio mwenyekiti wa TCD katika hichi kipindi. Kwa hiyo unaweza kufanya maamuzi kwa kufurahisha umma, lakini ukawa na athari mbaya baadaye. Lakini sisi ambao tunafanya maamuzi leo, tunaonekana maamuzi yetu baadaye ndio hata tunakuja kuona ACT was correct. Na mara nyingi imekuwa hivi, baadaye ikienda sema ACT was correct. ACT walikuwa mbele ya muda. ACT walikuwa mbele ya muda. That is leadership. Chama kiongozi. ACT ni chama kiongozi.
Sawa, mi naomba nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Nahisi japo mengi ya kuongea, tukisema tuzungumze tunaweza tukazungumza hata mpaka jioni, lakini nashukuru sana kwa kutupa nafasi Wakili TV na kuja kuzungumza.
Shukrani. Asante. Shukran. Shukran. Shukran sana. Amin.
Naamini hata baada ya uchaguzi tutakuja kuongea.
Amin. Tutarudi hapa. Tunaenda kupambana sisi.
Ndio.
Tunajua hali ni mbaya, hali ni ngumu, changamoto ni nyingi, lakini tunakwenda kupambana. Yes.
Kila la heri.
Amina inshallah.
Karibu sana Wakili TV.
Asante, tuombeeni.
Mtazamaji wa Wakili TV, nakushukuru sana kwa kuanza nami mwanzo mpaka mwisho, na bila shaka tumekupa kile ambacho ni zaidi ya ulichokuwa unakitarajia. Hapa ni Wakili TV na sisi ni kitovu cha sheria, lakini tuliyozungumza leo ni zaidi ya sheria na yapo mengi ya kujifunza, na kusihi uende ukatazame interview hii kama umepitwa au ndo kwanza unafungulia channel yetu ya YouTube. Nenda kaangalia interview hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usiache kulike na kucomment pale na kusubscribe. Mimi ni Rosette Swedi na hii ni Wakili TV.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.